Jana iliweza kupigwa dabi kati ya Simba pamoja na Young Africans. Yanga walikuwa wako nyumbani na mchezo uliweza kuisha kwa sare ya bila kufungana, na mchezo wa kwanza kabisa wa ligi kati ya Young Africans pamoja na Wekundu Msimbazi Simba, mchezo uliweza kuisha sare hiyo hiyo ya bila kufungana, na hatimaye sasa kila mtu akaweza kugawana pointi moja moja. Na maana Simba na Yanga msimu huu kila mtu amechota pointi mbili. Yaani Simba alama 2 pamoja na Young Africans alama 2. Sasa mara baada ya mchezo kuisha, kuna vitu vingi sana viliweza kupostiwa na ofisa habari wa Young Africans Haji Sunday Manara, akiweza kuposti vitu vingi sana akisema kwamba anawashukuru mashabiki wa Young Africans kwa kuweza kujaza uwanja kwa upande wao, huku kulikuwa kuna ishu nyingi sana zilikuwa zinaongeleka kwa Ahmed Ali akiwa anasema kwamba wao kwa upande wao walishakamilisha mchezo wao uliopita, kwa sasa hivi walikuwa wahitaji kuweza kumfanyia promo mtu. Na leo hatimaye Haji ameweza kuandika ujumbe mkubwa sana na nitaweza kukusomea hapo, utaweza kupita chini hapo. Amesema tawi la mti ndio hushushwa aidha kwa kunyauka, upepo mkali au kukatwa na panga. Binadamu hushushwa na Mungu tu. Cause keshasema mwenyewe humpa amtakaye, na washairi washaimba mpewa hapo konyeki. Ameweza kuandika hivyo, maneno amewakoleza kwa alama nyeusi. Ndiyo nilipokuwa na makolo katika mechi za makundi za robo fainali mbili za CAF kwa misimu miwili, klabu hiyo iliingiza shilingi zaidi ya bilioni 3 za mapato ya mlangoni peke yake. Labda wakulungwa mnajitoa fahamu na kujitia hamnazo, kujisaulisha ile kazi niliyofanya wakati ule, zile do or die, ama zao ama zetu, yes we can na war inda na nyingine ziliingiza over 3 billion. Mabibi na mabwana, was super record. Now shughuli ndiyo hii mliyoisikia jana, record nyingine ya mapato imewekwa nikiwa semaji la wananchi. I'm sure mapato milangoni ya Yanga msimu huu yatavuka B1 hadi mwisho wa msimu. Unadhani Galib mjinga kunirudisha nyumbani? Unakataa kwa vidole ila moyoni unajua nini maana Bugatti kwenye football ya nchi hii. Halafu mimi ni Nazari bwana, na kuja Yanga na ubingwa huo inachoma kama pasi dada deki. Wananchi wanaposema only one Bugatti wanamaanisha ndiyo maana niliwaambia mkae na counter book zenu nikiwa natoa darasa la promo za soka. Ameweza kuandika alama kama za mziki mziki hivi, amesema che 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 che, sumu ya mende, sumu ya panya, hawayaoni macho yao. Ina maana anampiga kijembe Ahmed Ali. Anasema sema tena only one Bugatti. Gasta Diallo, why ni stambe, why ni sivimbe? Ah, Mungu we, nimerudi na kombe langu. Yes, mimi ndiyo msemaji wa mabingwa mara 28 wa nchi, just matter of time tu. Imba tena mwananchi, che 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 che, sumu ya mende, sumu ya panya, hawayaoni macho yao. Ukinuna natuma tena. Ameweza kuandika hivyo. Hiyo ni Instagram ya Haji Sunday Manara akiweza kuandika hivyo, na hii ni kuweza kumtambia tu ofisa habari wa upande wa pili Ahmed Ali, ikiwa mpaka sasa hivi kuna mtihani mkubwa sana kati ya Haji Manara pamoja na Ahmed Ali. Kila mtu anafyatua madongo yake kutokana na kile ambacho anajiona aweze kumjibu mwenzake. Usisahau kusubscribe YouTube channel Active Media kupata info zote za michezo. Mimi jina langu naitwa Mani Ndimbo, golikipa bonge zaidi Tanzania nzima, AK Pierre Emerick Aubameyang. Instagram unaweza kunipata kwa jina la Ndimbo Amani, ni follow pale, alafu issue nyingine zote zitakuwa zinaenda sawa. Lakini pia Instagram yetu, ingia pale, andika Active Media 24, utaweza kutupata pale na habari zote utaweza kuzipata kuhusiana na matukio mbalimbali. Asante.